Taarifa kwa umma kuhusu hali ya moto hifadhi ya Mlima Kilimanjaro. Ndugu wananchi, mtakumbuka mnamo tarehe 21 Oktoba 2022 majira ya saa 2:30 usiku, baadhi ya maeneo ya hifadhi yetu ya taifa ya Mlima Kilimanjaro yalikuwa yanawaka moto uliokuwa umetokea katika eneo la Karanga na kuelekea Barranco, ambapo juhudi za kuuzima moto huo zilianza mara moja. Na juhudi hizi za kuzima moto zilishirikisha vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi mbalimbali za Wizara ya Maliasili na Utalii, wadau wa utalii na uhifadhi kutoka makampuni mbalimbali ya utalii hapa nchini pamoja na wananchi wetu. Kwa hiyo kufuatia juhudi hizi, napenda kuutangazia umma kuwa vikosi vilivyoendelea na kazi ya kuzima moto kwa kweli vimefanikiwa kuudhibiti moto huo katika maeneo mengi ya mlima huo ambao moto ulikuwepo. Aidha, moto uliokuwa unawaka kutoka katika kituo cha Millennium kuelekea Marangu Hut na Mweka Hut nao umedhibitiwa kabla ya kufika katika vituo hivyo. Tumedhibiti mapema kabisa. Juhudi zaidi zimeelekezwa eneo lenye korongo kubwa la Karanga ambapo vikosi vinavyoendelea na kazi ya kuzima moto viko katika eneo hilo kuhakikisha moto huo pia unadhibitiwa. Na shughuli za utalii zinaendelea kama kawaida. Lakini pia mtakumbuka tuna vyama vyetu mbalimbali vya wadau wa utalii. Tunavyo vyama, kuna TATO, kuna vyama mbalimbali. Vyama vyote hivi tumekuwa nao bega kwa bega katika kushirikiana kudhibiti rasilimali hii muhimu ya mlima.
Naendelea kuwathibitishia Watanzania hali hii isilete taharuki. Vyombo vyote na jamii inayozunguka mlima Kilimanjaro pamoja na wadau tuko timamu na tunahakikisha kwamba tunaenda kudhibiti hii hali, na tunatoa rai kama yupo mtu ambaye analeta hujuma katika jambo hili la kuwasha moto kiholela, naamini tutamfikia na kuhakikisha kwamba tunakomesha hali ya namna hii.
Timu yote kubwa zaidi tumeona kwamba jinsi gani watu wetu walivyokuwa site wanavyofanya kazi na jinsi gani wameendelea kudhibiti moto ule. Kwa hiyo manake mazingira yanalindwa na hali kadhalika swala la utalii linalindwa kwa kiwango kikubwa. Kikubwa zaidi naomba niwatoe hofu wa Tanzania, kwa sababu tulipoenda kule nimeona kwamba hali iko vizuri zaidi, na bahati nzuri watalii wote wapo katika mazingira salama kabisa na washughulika shughuli zao.
Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania kwa ujumla, hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuimarishwa kwa sababu tuna vyombo vya kutosha ambavyo viko katika kuifanya hii kazi. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa Watanzania ni kuwaomba, huu mlima ni wa kwetu sote na unatusaidia sote. Kwa hiyo kama imetokea bahati mbaya ni vizuri, lakini kama sio bahati mbaya ni kwa makusudi, basi tutaendelea kufanya uchunguzi na kama tulivyoshauriwa na waheshimiwa mawaziri kuhakikisha kwamba tunajua kiini na tatizo la moto huu.